Amina. Hili somo wakati mtumishi wa Mungu analitoa Elder Sims Jumapili, nikawa ninasemeshwa sana.
Amen.
Kuna vipengele baadhi, mistari mingine inakuwa inaniletea mafundisho zaidi ndani yangu. Unajua kina mama sisi ambao tunajitahidi kumtafuta Yesu Kristo na vijana labda hata mtu yoyote yule, usione mapito ya maisha akakuonesha kama vile unapoteza muda. Haupotezi muda, hapana. Kuna mbegu unapanda, kuna vitu unatengeneza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama. Yaani jinsi unavyotembea wewe na Yesu Kristo, ujue jinsi ambavyo tulizaliwaga, labda huyu alizaliwa na macho madogo, huyu macho ya saizi ya kati, huyu mrefu, huyu mfupi. Kuna vitu ndani yetu vinatendeka ambavyo tunarithisha watoto wetu, ambavyo watoto wetu wataishi matokeo na wajukuu. Hebu angalia kisa cha huyu Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni nani? Mjukuu wa Daudi. Kwanza ukianza baba yake Jeroboam, samani, Rehoboam. Baba yake alikuwa ni Solomon. Sasa ujiulize hivi, ni kwa nini Mungu katika mazungumzo na Sulemani, tunamuita Sulemani Kiswahili, kwa nini katika mazungumzo na Sulemani Mungu aliona ni muhimu amuonye Sulemani kuhusu masuala ya wanawake? Kwa nini hakumuonya kwenye swala la kuiba? Hakumuonya kwenye swala la kupigana, kuua watu? Alimuonya kwenye swala la wanawake. Kuna kitu gani Mungu alikiona na kuna kitu gani kilikuwa ndani ya familia na damu na ukoo wa kina Sulemani kiasi kwamba yeye na ile hekima ya Mungu aliyoiomba, na alitumika kwa hekima, sijui kama kuna kiongozi hapa duniani ametokea mwenye hekima kama ya Sulemani. Si ni kweli? Anajulikana ndiyo mfano wa hekima ya dunia, hekima ya Mungu. Lakini alienda kufanya yale ambayo Mungu alimkataza. Tena basi, kibaya zaidi, alifanya zaidi ya baba yake, alifanya zaidi ya babu zake. Wale wanawake ukiwahesabu aliowaenda kuwakusanya, ndicho alichoenda kufanya. Pale pale nikajifunza nikasema, hivi tunavyoomba, tunakataa, tunapambana, tunafuta, tunang'oa, tunaharibu. Sisi sio vichaa. Kuna vitu tunatengeneza katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafuata sisi, vinafuata waume zetu, vinafuata watoto wetu, vitafuata wajukuu zetu na vitukuu vyetu tusipoving'oa sawa sawa. Kuna kung'oa kwa maarifa, kuna kung'oa kwa kutokuwa na maarifa. Na cha kusikitisha, kuna Wakristo ambao hawaamini kabisa na mambo ya kupambana na hizo roho. Mtu anaona mapito aliyopitia mama yake, anaona mapito aliyopitia baba yake, anaona shangazi zake, mama zake wadogo, mambo anayopitia, anasema mimi hiyo hiyo haitanihusu, hasa kwa sababu mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo. Mwingine hata hajaokoka, mwingine anakuambia anaamini dini yake sana, aliirithi kutoka kwa wazazi, hiyo dini yake ni sahihi, na mchungaji wake au padiri au ni shehe, anachomwambia ni kweli kabisa, yeye hajali. Tuendelee mfano wa Sulemani kutufundisha sisi hapa. Vile vitu tunavyoviona kwenye mafamilia yetu, kwenye maisha yetu, sisi kina mama, kama una mabinti, wewe tamkaga tu, sio kama unakuwa una kichaa. Tamka, omba hivi, sema Mungu, mapito magumu niliyopitia mimi, Mungu wasipitie binti zangu. Naomba wasipitie binti zangu kwa jina la Yesu. Unavyoona mume wako anafanya, mwambie Mungu wasipitie hayo vijana wetu. Nilitoaga ushuhuda, mimi nafahamu familia ambao wamesoma kuliko unavyoelewa kusoma, wamesoma kweli kweli. Na baba yao alikuwa anafanya kazi kampuni la shirika la kimataifa. Pesa ni ya kutosha, wamesomeshwa nchi za nje kuanzia darasa la kwanza. Lakini wale watoto Familia iliishia kusambaratika. Yule mzee aliishia maisha yake aliishia kuvuruga familia miaka yake ya mwisho. Alikuja kuishia kuishi kama mtu ambaye hajasoma. Kibaya zaidi, kijana wake aliyekuwa anachukia ile tabia aliishia na yeye kufanya kama baba yake anavyofanya. Kwa hiyo kina mama, ukiona hichi kisa, waraka wa kwanza wa Wafalme 12 ukisema 6 ilisema hivi: Mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili ni wajibu watu hawa? Alianza vizuri. Lile tatizo alilokuwa nalo, swali alilokuwa nalo la uongozi, alianza vizuri. Ngoja nikawaulize wazee. Alianza vizuri kwa sababu alikuwa anajua kizuri cha kutenda. Unaona watu wa Mungu wanajua kizuri cha kutenda. Napaswa kufanya hivi, napaswa kuomba, napaswa kufunga, napaswa kusoma neno, napaswa nisitete watu, napaswa nisidharau watu. Lakini anajikuta mtu amefanya kitu ambacho hakipaswi akifanya. Mstari wa 7 wakamshauri vizuri kabisa. Wakamwambia cha kufanya, wakamwambia, wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Walichomwambia sio uongo, ni ukweli. Ni ukweli. Angewafanyia mema wale watu, angeishi nao kwa amani, wangemfanyia kazi anazohitaji afanye, wangempigania jeshi, kila kitu. Mstari wa 8, lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa. Haya ni mambo ambayo yani tuongee tukatae, tuombe tukatae mpaka kitaeleweka. Mwambie Mungu, kitendo cha watoto wetu kufanya 1 2 3, kitendo cha mimi mwenyewe kufanya 1 2 3. Kuna watu mbalimbali tunashauriana kwa mambo mbalimbali. Kuna watu unajua, mimi sijui nadhani nimeitiwa kuwa mwalimu. Nilikuwa naongea na mpendwa mmoja siku moja hivi karibuni. Kwanza napenda kufundisha. Sio tu mambo ya Biblia, napenda kufundisha fani mbalimbali. Huku tunakoishi nilishakuwa katika kitengo cha kufundisha manesi, wauguzi kabla ya corona. Na hiyo niliingia huko kwa sababu kuna mtu aliniona akileta wanafunzi kule hospitali tunakofundisha, mimi nawabeba wale wanafunzi kama ni wa kwangu. Napenda kuwaonesha hiki, ngoja tunataka kufanya kitu fulani, ngoja chumba fulani wanataka kufanya procedure fulani, ngoja tuende, naenda kukuombea, nitakuwa na wewe, nitakuelekeza inavyokuwa na ni kwa nini. Huyo mtu huyo dada alining'ang'ania mpaka nikaingia kufundisha hicho chuo cha serikali cha hapa. Kwa nini nasema hivi? Unakuta mambo ya, kwa mfano mambo ya uchumi. Mtu anajua madeni madhara yake. Mtu anajua natakiwa niwekeze. Mtu anajua hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku akikiwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi, anajikuta amefanya maamuzi mabaya ya kumharibisha, ya kumuingiza hasara, kumuingiza kwenye madeni. Ni kwa nini? Hichi kitu kilichofanya huyo akaacha ushauri ni vitu ambavyo tunapaswa tuviombee, tuvikatae kwetu sisi na kwa watoto wetu. Tabia ambazo tunaweza zifurahishi, tupambane nazo kwetu sisi na watoto wetu. Tusijihesabie haki. Kila mtu yuko ana imara kwenye mambo fulani, alafu yuko dhaifu kwenye mambo mengine. Pambana, ila ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni unapambana na udhaifu wako. Tunapambana na udhaifu wetu. Nazungumzia sisi kwa ujumla, hata mimi. Unapambana na mapungufu yako. Unapambana kama ni uoga, kama ni imani kuwa chini. Unapambana. Mimi ndio maana ninaheshimu sana shuhuda. Shuhuda zinatia nguvu. Shuhuda zinatia nguvu. Kwamba ukisikiliza ushuhuda wa mtu kakuingia, wewe ukipitia majaribu unasema mbona mimi nilisikia ushuhuda wa fulani, mbona alivuka tatizo kubwa kuliko hili. Unasimama na wewe kwa imani, unavuka. Huyu kijana, huyu mfalme Rehoboam, mstari wa 9, asamani mstari wa 8, akaamua kwenda kwa vijana, lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa.
Akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Yaani ni hivi, ndani yake kuna jibu alikuwa analitaka. Yaani unaona ni kama vile tayari kuna kitu kilikuwa sio kizuri kiko ndani yake. Tayari kile kitu ndani yake kilikuwa kinakataa ushauri mwema wa wazee. Ndicho kikamsukuma kwenda kutafuta ushauri kwa vijana. Akijua ukuta alikuwa anajua wale vijana watamwambia nini. Kwa sababu ushauri aliopewa na vijana ndio huo huo akaenda kuutekeleza. Kwa nini akutulia akasema mimi baba yangu Sulemani alikuwa na hekima. Baba yangu alikuwa anawatenda watu 1 2 3. Baba yangu Sulemani alikuwa na sifa hii na hii na hii katika jamii. Ngoja mimi hichi kitu nitafanya maamuzi mazuri. Ngoja nilivyofundishwa nitafanya maamuzi mazuri kwa sababu 1 2 3 4. Ninatoa mifano kwetu sisi. Yaani somo nililipata katikati ya mtumishi wa Mungu akifundisha. Ndicho maana mafundisho haya mimi napenda. Yaani hapa ninatumia notes zake. Kama mtu anapendaga kufundisha kwa notes zake tunakupatia wewe, utaziweka kwenye Google Translator, itakutafsiria maneno yale, atakuja tu alivyofundisha. Alafu Roho wa Mungu atakutumia wewe sawa sana mapenzi yake. Hakuna mtu ambaye anayejua kufundisha neno. Lakini kina mama humu ndani nilipata somo nikasema tupambane na vile vitu vilivyo ndani yetu, kama ni roho, tabia, kawaida, shauku, sijui unaweza ukaita ni kitu gani. Tusisingizie shetani kila kitu. Chunguza watoto wako, jichunguze na wewe mwenyewe. Sema Mungu, ninakataa 1 2 3 4 5. Nakataa tabia hii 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 na hii. Nakataa. Mimi ni jana au ni juzi nilipata tu onyo. Nilipata maonyo mawili tofauti. Onyo la kwanza, saa nyingine unaweza kukuta mtu anaongea kazini, mtu tu wa kawaida anaongea vitu vinavyokwaza, yani vinakwaza wewe kama ni mtakatifu, vinakwaza sio vya haki. Sasa roho yangu, yani mimi binafsi kibinadamu, nikawa ninataka kutetea, nikawa nataka kujibu. Roho Mungu ananiambia usiongee kitu chochote hapo, we nyamaza. Yaliendelea, nilishindwa kuvumilia wapendwa, nikaongea. Kiukweli kililipuka, maneno yalilipuka. Yalilipuka dhidi yangu mimi. Sasa mimi kwa sababu nimeokoka, sikuweza kuendelea kulumbana, kugombana, ila Roho Mungu aliniambia, lakini si nimekwambia unyamaze. Yaani ni mtu ambaye alikuwa sio mtu wa kubadilika, sio mtu wa kushaurika huyo mtu aliyekuwa anahusika na hicho kisa. Umenielewa? Sasa ikatokea maneno, ikabidi mimi niwe mpole tu ninyamaze. Ni jaribu ambalo mimi mwenyewe niliingia, nilishindwa kutawala nini? Ulimi wangu. Maneno mengine hatupaswi kutetea. Ni kuacha, wacha Mungu atende kazi. Ndio maana au kuomba tunakoomba, mimi wanawaambiaga watu, tunaomba sawa sawa unakata mbuyu. Kwa wale ambao umeshaona mti wa mbuyu ni mnene sawa sawa, mwingine unaweza kuwa size ya chumba ulichokaa. Unakata kwa shoka, ka ka ka. Niambie utakata mara ngapi? Utakata miezi mingapi? Utaenda utapumzika, utarudi, utaendelea tena. Ndio maombi tunayoomba. Acha Yesu atukute tunaomba. Acha Yesu atukute hatujamhukumu mtu, hatujajiinua sisi ni wa kiroho sana wala sisi watakatifu sana. Sio kama tunajua neno sana. Hapana, hapana, hapana. Mimi bado neno bado la Mungu ndio kwanza, bado kabisa. Kwa sababu kila siku nikisikia mtu anahubiri, kila siku kwa mfano, kila mara mtumishi huyu wa Mungu akihubiri, Elder Sims akihubiri, napata hilo andiko, ni kwamba nalisoma, napata ufunuo mwingine. Roho Mtakatifu. Somo lingine tumelipata hapo, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Nisingekuwa na kusikia sauti ya Roho, na naamini Roho Mtakatifu ndio alikuwa ananielekeza usijibu chochote. Kwa sababu mimi mwenyewe kikawaida nimetokea upande ambao ni mwepesi kutetea, ni mwepesi kujieleza, ni mwepesi kujaribu kumwelewesha mtu.
Kujaribu kumshawishi mtu, lakini yule mtu alikuwa sio wa kushawishika. Ni kweli alilipuka mpaka aligeuka rangi. Nikasema nimeyataka mwenyewe. Haleluya. Kingine hili somo la Rehoboam, tufuate yale ambayo Mungu ametuelekeza. Nimesema nilipata vipigo viwili. Kipigo cha pili ni hivi. Wengine hapa, sio wote, wengine wameitwa kufanya utumishi kwa Mungu kwa njia fulani, na kuhakikishia hautaeleweka. Tena ogopa sana kueleweka wala kufurahisha watu. Hutaeleweka. Wengine tumeitwa kwa njia ambayo hatukueleweka, hatueleweki. Jinsi unavyoenenda, jinsi unavyojiweka, ukiambiwa fanya hiki unafanya, usifanye hiki usifanye. Na unashangaa Mungu anakuambia ninataka sasa hivi ufanye hivi sio hivi. Inabidi tu utii. Wewe tii. Tii kwa sababu safari yako utasimama mbele ya Mungu wewe. Utaulizwa kwa vile vitu ulivyoitiwa wewe. Huyo Yesu anayekuja kwenye Ufunuo wa Yohana na ujira kwa kila mmoja sasa na mapenzi yake. Tunataka tusije tukaishia hatukufanya kazi ya Mungu. Kuna watu fulani fulani ambao hawakupata neno, kuna watu fulani fulani hawakupata ushauri, watu fulani fulani hawakupata mafundisho. Unajikuta uko nje. Yesu anakasirika. Ukisoma neno la Mungu unaona kiukweli Yesu alikuwa na sababu ya kukasirikia watu. Kuna maandiko alikuwa anasoma mtumishi wa Mungu kwenye hili somo la Jumapili alihubiri, linaeleza kwamba Yesu atasimama na malaika wakishuhudia watu wale wanavyoteketezwa kwenye moto wa kiberiti. Na mtu atabisha, huko wako wabishi wanasema, lakini Yesu ni mwenye huruma. Yesu hayuko hivyo. Yeye anawapenda watu wote. Shetani kashawafunika. Kwa hiyo cha pili, mimi nilikiuka katika maelekezo kama mtumishi wa Mungu, kujiweka mimi vizuri. Ni kitu tu, yani ni kitu tu nilikula kitu. Kitu ambacho kuna baadhi ya vitu ambavyo sio kwamba ni kibaya, ni aina fulani ya uji. Mimi napendaga uji, nachanganyaga dona yangu mwenyewe. Mimi ugali wangu sipendagi ugali mweupe. Nachanganyaga dona yangu mwenyewe. Hasa nilitengeneza uji na jinsi nilivyotengeneza ule uji na jinsi ambavyo kuna vitu fulani katika ule uji. Mimi binafsi siruhusiwi kunywa uji ukishakuwa kwa jinsi ile. Nikanywa, nikasema mimi sipendi kumwaga chakula. Nilikipata kwa sababu kuna vitu fulani havitakiwi kuingia mwilini mwangu mimi binafsi. Kwa hiyo kina mama, somo letu hapa ni nini? Somo letu la huyu kijana Rehoboam, sisi kina mama tunavyotembea na Yesu, tunavyomjua Yesu, tuenende naye kwa ufahamu. Mchungaji alifundisha somo zuri sana juzi, nikalirekodi kwenye ile ile kelele. Naomba mimi nitatulia, huwa ninafuta, kuna sehemu kama kuna gap ndefu huwa nafuta kama ilikuwa tumenyamaza au nini, niweke vizuri. Itakuwa somo lina kelele, lakini lile somo lilikuwa ni zuri sana. Nilirekodi vile vile, nilikuwa kwenye makelele. Kama sauti ilifanikiwa kutoka, ninaamini ilifanikiwa kwa sababu nilikuwa na kifaa kinachostahili. Unaona kama leo ratiba yangu ya kazini, Mungu kanipa neema nikapata hekima ya kubadilisha ratiba. Badala ya kuwa sehemu ya ofisini saa kama hizi, nikaenda asubuhi mapema. Kuna maombi ya ile saa 11:30 asubuhi. Nikamuomba mzee, nikasema mzee, mimi naomba hii ofisi ya leo niende asubuhi. Na ndio nilichofanya leo. Kumbe sikujua nitatakiwa kufundisha. Umeona? Kwa hiyo wewe unavyoomba kwenye nyumba yako mwanamama, unavyosoma neno, watoto wako unawaambia tunazima TV. Sasa hivi ni saa ya maandiko. Hupotezi muda. Kuna vitu unapambana navyo. Unavyoomba, kemea vile vitu, zile tabia na zile roho unazoziona kwenye familia yenu, ndani yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako. Mfano mzuri wa huyu Rehoboam, baba yake alikuwa ni mtu mwenye hekima kuliko watu wote duniani. Ninaamini kuna maandiko alikuwa amefundishwa, kuna maadili alikuwa amefundishwa, lakini ni kitu gani kilimsababisha akatae ushauri wa wazee wenye hekima, afuate ushauri wa vijana wenzie? Kwanza hata kwenda kutafuta vijana wenzie ni kitu cha kushangaza. Si alishapewa ushauri mzuri unafaa, kwa nini asiutii?
Ni kukemea hizo roho, ni kuzikanyaga. Mama yangu, usichoke. Hakuna kukata tamaa. Hakuna cha kuchoka. Usichoke. Pambana, Yesu akukute unakanyagana na hayo maroho, unakanyagana na hayo mapungufu. Na nikirudia mfano wa watu ambao tunashauriana hata kwenye mambo ya kiuchumi, mimi kuna msemo na wachekeshaga watu, nasema ngoja niwaambieni, huku Ulaya kuna utumwa wa kihiari usipokuwa mwangalifu. Wametengeneza mfumo utajikuta ni mtumwa wa hiari. Kwa jinsi gani? Usipokuwa na uelewa uchumi wa huku unaenda vipi. Kusoma shule, kuna njia mbalimbali za kusoma shule, sio lazima uchukue mkopo. Kuendesha gari ni muhimu ili uweze kwenda kwenye kazi, uweze kwenda kununua mahitaji ya familia. Sio lazima ununue kwa mkopo. Hasa ukiwa hujui, hakuna mtu anayefahamu wa kushauri, unakuta umeshaingia. Na hakuna dawa, ni kutoka. Hili neno sio la uongo. Hakuna mwenye madeni ataingia mbinguni. Pambana na madeni mpaka yaeleweke. Fuatilia mtandaoni watu ambao wanaishi kwa hekima. Wazungu najua wameshaamka wengi sana. Wameamka wengi sana. Hawataki nyumba kubwa, hawataki nyumba za mijini, wananunua nyumba sehemu zenye mashamba, wanajilimia chakula chao wenyewe. Nao sio wengine ni Wakristo, wengine sio Wakristo. Wana hekima kuliko watu wengi wa Mungu ambao hawajui. Ndio dhiki kuu ikija, hata chakula cha ndani kitaoza. Ni ukweli. Lakini kuna wakati tutapitia ambao Mungu atatutengenezea njia. Kwa mfano wakati wa corona ndio wengi tulistuka, kumbe wazungu wanakula chakula likihifadhi miaka 10 iliyopita. Anachukua tu chumba kimoja anakigeuza store. Uvungu wa kitanda ni store. Walianza hivyo zamani. Pata maarifa, fundisha watoto wako, ombea fahamu zao. Usijali hawakusikii, usijali ni wabishi. Kanyagana na hizo roho usiku na mchana, nakwambia utaona matokeo. Ninakwambia kitu ambacho mimi ninakiona kwa macho yangu na kusikia kwa masikio yangu. Utashangaa, kumbe mwanangu alikuwa na uwezo wa kufanya kitu hiki. Kumbe mwanangu ana hekima namna hii. Kumbe ana uwezo wa kufanya 1 2 3. Kanyagana na hizo roho. Na ukiona shuhuda, sio ndio upumzike. Wewe kusanya tu nguvu zaidi. Pambana usiku na mchana. Sulemani alimfikisha Rehoboam alipomfikisha. Rehoboam, nakumbuka Sulemani kuna vitu alivirithi kwa Daudi baba yake. Tabia, mienendo aliirithi. Haikujalishi Mungu alimuonya. Sisi leo tuna agano jipya na agano la kale. Tuna uwezo kuliko labda wao ambao walikuwa tu labda wana agano tu la kale na anategemea kuhani ndio aende kumuombea. Sisi leo tuna uwezo wa kwenda mbele ya Mungu Baba. Tutumie vizuri. Tusikubali kuchukuliwa mateka hivyo, kuburuzwa buruzwa na shetani. Watoto wetu kuburuzwa na shetani, tusikubali. Na tusipambane kimwili, tupambane zaidi kiroho. Mimi nisichukue muda mwingi, muda umeisha, lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 12 ukaanzia 6 ukasoma ukaenda mpaka 11, utaona jinsi kitu alichokifanya Rehoboam. Uangalie useme, Mungu, ninakataa mimi hii kasoro naikataa kwa uzao wangu. Nachekeshaga watu huku, huku ni wakati wa joto wapendwa. Mwaka huu ninaona mavazi ya ovyo kuliko ambavyo toka nimekuja nchi hii mwaka 96 sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Unajikuta umeangalia bahati mbaya, inabidi tu ni toba na utakaso. Watu wanatembea wazi kabisa. Wazi kabisa, nguo inafanana na nguo ya ndani kabisa. Eti joto, ndiyo joto lipo, lakini ndio siku za mwisho hizo. Unajisi, wananajisi watu. Wananajisi nchi. Wananajisi ardhi. Wapendwa, huu sio wakati wa kujihurumia, sio wakati wa kuchoka, ni wakati wa kuomba mpaka kieleweke. Fundisha watoto wetu neno, tulijue neno. Watoto sio wajinga. Kama usomi neno, mtoto anajua huyu mama asomagi neno, ananiambia tu mimi nisome neno.
Soma nao neno, hata kama ni mstari mmoja ni bora kuliko bure. Punguza TV. Wamama, nina mambo mengi sana ya kuwashauri, lakini tu sio wakati wake. Huu wakati ni wa joto, wamefunga shule, wapeleke maktaba. Huko Marekani na nchi nyingine unaenda unaruhusiwa vitabu 21 au 10 kwa kila mtoto, unakaa navyo wiki 3. Pambana mpaka kieleweke, mama yangu. Kumbuka kwamba watoto wasiposoma, kumbuka nimesema nchi hizi za Ulaya kuna utumwa wa hiari. Utake watoto wako waishie kuwa watumwa wa uchumi wa siku za leo. Utajuaje mtoto wako ni mtumwa? Toa mfano, ukiupa mtoto wako sawasawa na dola 100 au euro 100, ataenda kufanyia nini? Kama mtoto wako ataenda kununua simu, ataenda kununua peremende, atanunua nguo za kifahari, wewe bado una kazi ya kufanya kutoa yule mtoto wako ufahamu wake ni wa kitumwa. Yaani huku wanataka ufanye kazi, pesa yote uiache huku. Ndicho maana wakiona wanatumatuma pesa Afrika, kuna wakati linakuja swali kwenye ile mtandao unaotumia pesa. Jieleze unatuma pesa hizi kwa sababu gani? Na ni pesa yako, hujakopa mtu. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Naona niishie hapa kwa siku ya leo. Tuendelee na maombi, ila tuombe tukijua tunachopambana nacho ni cha miaka, ni cha karne, ni cha vizazi na vizazi, mpaka wajukuu na vitukuu watakuta matokeo ya kazi tunayoifanya, kwa sababu maombi hayo tuliyotoka kuomba na tunayoomba kila wiki. Nashukuru sana kwa ajili ya mtandao huu na platform hii. Mtaona wengi nakuja na waunga, kwa sababu mimi nawashirikisha. Nikifundisha masomo mengine nawashirikisha. Kuna wanaopenda kuomba, ni neema kubwa sana. Tupaheshimu, tumuombee mchungaji, tuombee huduma. Ukiwa una hela ya bando, sadaka, toa sadaka ya bando, Mungu ataikumbuka. Watoto wetu watavuka kwa maombi ya kuomba na kufunga neno, na unawatolea madhabihu. Ukiangalia kawaida za familia zetu, tulifungwa miaka hiyo ya zamani kiukweli. Walitoa ng'ombe, walitoa sijui nini, Mungu saidia, sijui kama waliuaga watu, hatujui. Utawatoa watoto wako kwa madhabihu. Kama kuna watu kweli wabaya, wachawi wanafanyia watoto wako vitu vibaya, wanatoa madhabihu. Sio kwamba utoe pesa nyingi, toa uwezo wako, lakini mwambie Mungu, hii sadaka na inenea, namtoa mtoto wangu kutoka kwenye 1 2 3 4. Mbarikiwe sana. Somo inabidi nimalize tu ili tupate muda wa kuomba. Mbarikiwe sana. Karibu anayeongoza kipindi aendelee na maombi. Asante.